Na mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakueleza baadhi ya zile taarifa ambazo tunakutayarishia kwenye taarifa zetu kuu, lakini katika harakati za kuendelea hapa, pengine Regina, mtu amekwenda hospitali leo, amekuwa akihangaika kwa muda mrefu, hatimaye daktari akamwambia kwamba tatizo lake linalomsumbua ni lupus. Ajitayarishe na safari ya vipi?
Kwanza kukubalika, kuondoa stigma, family support. Ambapo hapo ndio kumekuwa na challenge kubwa, na ndiposa tuna invite watu sana kwa hii group ya Lupus Foundation of Africa. Kwa sababu hapo ndio tunajikuta we support each other, tunasapotiana hapo, tunahamasishana hapo, tunafundishana hapo, tunasaidiana hata na dawa sometimes hapo. Kwa sababu kuna watu wengi wamekataliwa. Kama vile daktari anasema kuna hata wasichana wadogo ndio wameolewa tu na anapatikana na lupus na labda ni vidonda kwa mwili. Mume anamwambia siwezi.
Vidonda ambavyo havitibiki.
Ehe. Ama challenge kama yangu kwa mfano, sahi vidole vimekufa, right hand.
Vimekufa kumaanisha haviwezi kushika chochote.
Kama hivi kabisa haviinuki mpaka niviinue. Na hip nahitaji hip replacement. Sasa kama hautapata support itakuwa kazi ngumu, kwa sababu utahitaji fedha. Saa hii sifanyi kazi, nilikuwa nafunza, nimeshindwa. Maana mahali ninaenda kufunza napanda motorbike, siwezi kupanda motorbike, imekuwa kazi ngumu, ni changamoto. Na sasa hauna kazi, lazima support ya family. Nikisema family, immediate family. Kama mimi nashukuru Mungu maana nina support nzuri sana kwa watoto wangu, mume wangu na ndugu zangu. Maana hata wakikaa utasikia tu, dada nimekutumia hii 500, nunua dawa. Maana kusema ukweli dawa za wagonjwa wa lupus ni ghali sana. Daktari ni shahidi. Kwa mwezi unaweza tumia hata 20,000. Hiyo ni pesa kidogo kama hujarudi kwa daktari upate consultation. Kama tu ni madawa zako tu zile za kawaida unameza. Zimeisha unarudi kununua hivyo. Kwa hivyo vyakula. Kuna vyakula vingi sana wagonjwa wa lupus. Kuna kile kitu kila kinakuumiza. Kile kitu kila, kwa mfano chumvi. Mgonjwa wa lupus unaambiwa utumie chumvi Himalaya sea salt. You can relate. Himalaya sea salt si shilingi 2. Wewe una familia. Unataka chai, hunywi majani sababu ya hii uric acid. Huruhusiwi kunywa majani ya chai. Unataka ka drinking chocolate, si shilingi 2 pia. Hunywi sukari. Na mwili pia kunafika wakati unataka hiyo sukari. Jambo lingine, mazoezi. Hata huwa nawahimiza sana wenzangu wagonjwa kufanya mazoezi, usiji strain sana. Hii mazoezi kama vile yoga huwa ni mazoezi mazuri sana. Sana sana sana. Unafanya mazoezi, unaamka, ujistretch pole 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 pole. Manake ukifanya ya zaidi, kama mimi hii hip nilikuwa nataka nifanye zoezi ya kuwa nataka mwili upungue, nikapanda baiskeli. Kaanza kunyonyolea, nikasikia ilikuwa Disemba, nikasikia kitu kimefanya lakini nikapuuza. Nikasema ni mifupa yangu inalia tu yenyewe ishazoea kulialia. Kifika tarehe 25 Christmas sitembei. Kabisa kabisa kabisa. Nikipigwa x-ray naambiwa mifupa umeachana, umetokana, umeachana kwa hip. Kwanza ikawa ni uchungu sana huku kwa nyuma huku. Na naambiwa si mgongo huku kwa bambams. Naambiwa nikaambiwa ni kansa. Kaenda hospitali tu hizi za kawaida, nikaambiwa mama uko na cervical cancer. Nikashtuka, lakini sikushtuka sana, nikasema nitangoja. Nikawa kweli na bleeding ya 2 months. Lakini nikarudi mara ya pili na ya tatu. Nikapimwa, niko sawa. Ndio daktari yule ambaye nilimpata wa mara ya tatu akaniambia, mama, ni nerves. Ni nerves zinakusumbua, si cancer. Maana uchungu siwezi hata kuketi kwa kiti kama kigumu hivi, yani nina uchungu sana huku mbele na huku nyuma. Sasa nashindwa. Hii kansa ni vipi? Lakini Ikafika mahali sasa kama saizi tunavyoongea hivi, meno yangu hayana sense. Hata nikitafuna nini sisikii kama natafuna, nakula tu kwa sababu napenda kula na lazima nile. Lakini meno kabisa kabisa. Sasa naambia wenzangu mkiamka mfanye mazoezi paka ya mdomo. Tufanya
Kwa hivyo ni safari ambayo inapanda shuka nyingi.
Huku kote ni uchungu huku. Sometimes unaamka hata kufanya zoezi. Sasa lazima ufanye. Watu watakusikia unaimba wanafikiria ni wimbo tu, kumbe ni mazoezi unajifanyisha.
Lakini mazoezi.
Saa zingine nitafute straw nianze kuvuta tu, navuta ili ama nitafune miwa. Na si rahisi hiyo jani ya kutafuna miwa. Hata saa hizi huwa naamka asubuhi nitafune kama miwa vipande viwili vya miwa ndio at least inifungue hiyo joo.
Okay. Kwa hivyo unasema mtu ajitayarishe kuwa ni safari ambayo itakuwa na panda shuka nyingi. Maumivu kama vile daktari alivyosema ni sehemu ya maisha yetu.
Kabisa kabisa. Kama jana usiku hata nilikuwa nashindwa vile nilikuwa najiuliza nitafika kweli. Nitafika. Naumwa, naumwa, maana dawa zangu zimeisha, ndio naanza nitafute pesa ya kununua dawa. Sasa nasikia kila mahali pana niuma. Paka nashika mwenzangu hivi namwambia jamani, nigande hapa. Nigande hapa. Sasa mtu amechoka, ametoka kazi, anataka alale, wewe unang'ang'ana, nifinye upande huu, nifinye huku, nifinye. Akaniambia si utafute dawa umeze. Nikatafuta kweli painkiller, nikameza. Sikutaka kumeza manake nameza painkiller once per day.
Na ulikuwa ushameza tayari.
Pia nilikuwa nishameza asubuhi. Sasa kitu kilichofanya nisikie huo uchungu, dalili ya mvua. Unaona vile lupus ina ushenzi? Dalili ya mvua imeleta uchungu. Nikaambia mtu mvua. Ni mvua inafanya nasikia vile nasikia.
Sawa sawa. Muda haunasi, tungependa kuzungumza mengi tu. Kwa hivyo pengine nije kwako Kemboi dakika moja, alafu tumpatie daktari naye ili tuweze kutamatisha jukwaa la afya.
Asante. Kwa hii ugonjwa wa lupus, na washauri watu wote wenye wako nje pale kuelewa mwili zao na ni chakula gani akikula inamletea tatizo. Hapo ndio tunaanzia. Isikuwe tu tuchukue ile ujumbe wa ujumla ya kwamba usikunywe sukari, usikunywe hii, lakini elewa mwili yako ni tatizo gani, ukikula chakula fulani unasikia namna gani. Ndio sasa uweze kwenda hatua nyingine useme hii chakula nikikula inaniletea tatizo, so niweke kando, chakula ingine niweke kando. Na zaidi hayo pia tukunywe maji. Kuna chakula inaitwa, iko na virutubishi inaitwa probiotics, vitu kama yogurt. Inasaidia sana. Ukiangalia madawa zenye wanatumia ni dawa zenye ziko na nguvu sana na zinaharibu zile bakteria mzuri zenye ziko kwa mwili. Tutairudisha aje? Tutaitumia hiyo chakula zenye ziko na hizo virutubishi zinaitwa probiotics kama yogurt, mala, ya.
Sawa sawa. Daktari, kauli ya mwisho ungependa kumshauri vipi? Manake hapa kila mtu anasema kwamba umetembea na wao katika safari. Kuna mwingine hapa amenitumia Sarafin ananiambia professor has been my doctor for 20 years now. Yes, lupus inaweza kuwa managed with medication, diet, prayers na positive attitude.
Amesema ukweli, lupus ni ile ugonjwa inaweza kushika sehemu yoyote ya mwili, na ukifuata shauri ya daktari, upate yule daktari ametimiza, ame qualified doctor, yule ako na amehitimu kwa lupus, ukae hapo, usiende huku na kule.
Amehitimu.
Lakini ukipatikana na lupus lazima uwe unapumzika, uache mambo nyingi za stress, ujiepushe na kukaa kwa jua, usivute sigara na ujisikie mwili yako, ujue siku hizo saa zile usikii vizuri na upate ushauri ya daktari. Kama una ile shida kama ya kuvuta sigara, wachana nazo, na unatakikana uwe unafuata daktari yako kila mara. Asante sana.
Haya, na kuna mwingine amesema nikimtaka huyu daktari nitamtoa wapi?
Akuje, anaweza kuja hata Mater Hospital on Wednesday morning, atanipata huko.
Haya, sawa sawa. Mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya, na tunatumai kwamba maongezi haya tuliokuwa nayo yataweza kukufaidisha kwa namna moja.
Au nyingine. Naitwa Mwanahamisi Hamadi. Kwa wageni wetu, asanteni pia kwa muda wenu kutumia kuja hapa. Tukutane tena baadaye niweze kukupasha mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka sehemu mbalimbali kwenye taarifa zetu kuu.